Hello, how are you? Are you okay? Alright, so today nataka nikufundishe neno linaloitwa available. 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 Kwa Kiswahili linamaanisha patikana. Patikana. Sawa? Yaani ni ile hali ya kitu kupatikana au mtu kupatikana. Sawa? Kwenye Kiswahili kama unavyosema patikana, kwenye Kiingereza utasema available. Sawa? Available. So acha tufikirie sentensi mbili zitaonyesha jinsi ambavyo unaweza ukatumia neno hili. Kwa mfano, that man is not available here. That man is not available here. Manake mwanamume yule hapatikani, hapatikani hapa. That man is not available here. Mwanamume yule hapatikani hapa. Kwa umeona neno available ni ile hali ya kupatikana. Ukiweka neno not manake unakanusha haipatikani, haipatikani. Sawa? Sentensi nyingine, animals are available everywhere. Animals are available everywhere. Manake wanyama wanapatikana kila mahali. Wanyama wanapatikana kila mahali. Animals are available everywhere. Kwa hiyo kwenye Kiswahili ukitaka kuongea Kiingereza, sehemu unapotaka kutumia neno patikana, basi tumia neno available. Chomeka hilo neno available. Sentence yako itaonekana iko vizuri. Okay? Basi usisahau kusubscribe kwenye hiyo channel hapo, ili kila ninapotuma somo jipya ulipate mara moja. Okay? Kumbuka usiandike namba yako kwenye comment. Ni hatari. Ukiandika namba yako kwenye comment, mtu mwingine anaweza akaitumia isivyofaa. So don't write your number on the comment. Okay? Usiandike namba yako kwenye comment. Namaanisha namba ya simu, don't write it on the comment place.